At what stage should one make the payment? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa najua mfuasi wangu anauliza, ambapo ninanunua shamba, at what point should I make the payment? So the payment unafaa kufanya after doing the following step, non-negotiable. One thing ni kwanza umeconduct land search. So mwenyewe anafaa kukupea the four copies za title deed. After amekupea the four copies za title deed, wewe utachukua your KRA pin, alafu your ID card, uweze upate surveyor wako akusaidie kufanya land search. Sasa land search ujue usiconfuse, na nataka unishike vizuri. Usifanye search ya 10 acres yet unanunua 50 by 100. So ujue ukifanya search ya 10 acres inamaanisha hiyo shamba haijasubdividiwa. So subdivision si kuweka beacon tu kwa ground peke yake. Subdivision ni kutoa ile right of legal possession from the 10 acres to 50 by 100 jisimamie. So kama unafanya land search, kuavoid mambo ya confusion ya land subdivision na land transfer, ambao land subdivision hiyo gharama yote ni kasafari inafaa kugharamiwa na the vendor ama the owner of the land. Kuavoid conflict, una lazima search ikuwe kama unanunua 50 by 100, title deed iseme 50 by 100. So inamaanisha ile shamba 50 by 100 legally imejisimamia, na chenye umebaki sasa wewe ni kupeana tu pesa ili sasa legal possession itransfer hiyo kwako. So hiyo ni step number one. Another thing ni beacon affirmation. Unahitaji surveyor wako akuje kwa ground aconfirm the four corner beacons ziko salama. Surveyor wako huwa anafanya mambo tatu: ana confirm acreage inaambatana, ana confirm that paperwork zina alainika na ground. So inamaanisha pale dimensions ana confirm za property lines. Alafu ya tatu muhimu sana, why you are a surveyor, ni kuconfirm zile karatasi ziko kwa ground zinaambatana, na hiyo ndio una uwezo. How do I talk about it? Ujue land watu wenye wanauza shamba, they are big fish na wamebarikiwa na tunaheshimu. Sasa hivi ndivyo huwa unaoshwa location ya shamba wewe hujuangi. Mtu anauza 10 acres. Hizo 10 acres zimefuatana, kuna eka mbili, kwa eka moja imekaribia barabara, eka ya 10 haijakaribia barabara, zote zimekaa kama rula. 1 acre, 1 acre, 1 acre, 1 acre. So ziko not in a regular shape, zote zimefuatana. Plot za huko the 10th acre anauza 250 shillings per 50 by 100. Yet hizi za barabara anauza 750,000. Zote dimensions ni 50 by 100, alafu zinasema 0.04 hectares. Sasa wewe ambapo unaona surveyor wako hana umuhimu, utaenda ufuate wewe uende kwa ground uonyeshwe title deed ndio hii. Utaekea mwenyewe 750,000. After umemwekea hivyo, baadaye atakwambia, "Ah, tumekosea, tumekosea, shamba yako iko huko nyuma." Sasa inamaanisha shamba ya 750,000 umebuy hata 250,000 50,000 kwa sababu wewe ulionyeshwa karatasi tu ukasema 50 by 100. Juu una nini, the only person mwenye ako na expertise ya kununua cadastral map ama survey plan ama kununua ile mutation ama register index map, I extrapolate the coordinates, I confirm that the paperwork na ground zinaambatana, ni surveyor, na surveyor ambaye ana thibitisho na ana vyeti vyake. That's the only surveyor ataweza. So after surveyor wako amefika kwa ground, sasa the other thing ni kudraft sales agreement. Sales agreement lazima mmedraft, mmekubaliana kama unalipa malipo yote ama unalipa nusu nusu. Again, ukimake payment the fourth non negotiable thing, unalipa na cash. Usikubali, na again unailipia kwa sales agreement inadraftiwa na wakili. You get it? Sales agreement uendi kwa chief. So after umepatana, umemeet hizo threshold pale tulisema the digital way, kama ulikuwa unalipa yote cash ama unalipa mdogo mdogo, andika let the transfer be bank to bank. Again wakati hiyo tulisha confirm. The other thing usiwahi fanya, step number 6, usi make payment before hiyo ni kuwekelea land search hapa, title deed iekelewe hapo na ID card iekelewe hapo. Sasa zote uconfirm that ID card Jina zenye ziko kwa ID card ile ziko na uso yenye iko hapo zinafuatana. Again, kutoka hapo uconfirm title deed, jina zinaambatana na title deed payment kwa ID card zinaambatana na ID card, alafu land search. So those are the six steps that you're supposed to do before you make payment of land. Otherwise with that hutawahi oshwa. Na my name is Njogu, a land surveyor, na hapa ni Njogu Surveyor's office. Thank you.